أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805.
Asalamu alaikum ndugu, hapo nauliza kwa shekhe, Mashia wanasema sisi Ahlus Sunna tumeleta bid'a kuigawa tauhidi katika vigawanyo vitatu. Je, ni kweli ni bid'a? Mudhakiri Mustafa wa Boda, bila shaka lishawahi kuulizwa hili.
Lakini tutaendelea kulijibu maadamu wamewataja hawa mashia. No, tutajibu. Ni maneno yanasemwa na mashia na watu wa bid'a mara nyingi, anasema nyinyi mwasema kila kitu bid'a bid'a bid'a, mbona tauhidi mmeigawa sehemu tatu?
Ndio. Ndio.
Unaona eh? Kwa hiyo je, mtume aligawa tauhidi sehemu tatu? Kuna tauhidi ya rububia, kuna tauhidi ya uluhia, tauhidi ya asma wa sifati. Je, hii mtume aligawa?
Tayyib. Ndio.
Sasa waelewe kwamba nini maana ya bid'a.
Ndio.
Bid'a ni mazushi katika dini.
Sahihi.
Unaona? Mazushi katika dini. Hii haiingizwi katika mazushi katika dini, bali wanaingiza mgao wa tauhidi kama vile mwanachuoni wanavogawa mfano nguzo nini, masharti ya swala au nguzo za swala, jambo ambalo hata wao mashia katika vitabu vyao wanalo.
Ndio.
Nguzo za Uislamu, nguzo za imani. Nguzo za Uislamu ni 5, nguzo za imani ni 6. Unaona, nguzo za swala ni kadha. Maneno ya lugha ya Kiarabu yamegawanyika sehemu tatu. Unaona?
Ndio.
Kuna ismun, jina, fa'il, fi'l, tendo na harfu.
Tayyib.
Mambo matatu hayo. Haya niambie, Waarabu zama za Mtume waligawa mgao huu?
Hakuna.
Je, kuna hadithi imetaja masharti ya swala ni 12 au 13 au 9?
Nikuzidi. Hapana.
Hakuna. Hii wanachuoni wanaita katika watu waliosoma masomo ya usul fiqh kwamba ni katika mlango wa istiqra, kwamba unasoma hadithi, wanachuoni wanasoma, halafu wanaona do hili jambo ili kuepesisha ufahamu wake tulifanyie migao hii, watu wataelewa haraka.
Tuligawa. Kwa maana ni lile lile, halijabadilishwa.
Ni lile lile, halijabadilika.
Ndio.
Ni kama vile maji unaweza ukayagawa sehemu tatu. Maji haya kwa hiyo kuna solid, kuna liquid, kuna gas.
Sahihi. Tayyib.
Wasema nani, composition of water is 3.
Tayyib.
Unaona eh? Solid, maji yanakuwa gumu, barafu, halafu liquid, maji maji haya, unaona? Halafu na gas yanakuwa mvuke.
Sahihi.
Haya, huu mgao utaupata wapi?
Hakuna.
Kwa hiyo kwenye dini pia ni jambo ambalo lipo, bali mimi na mwanachuoni wao mmoja anaitwa Said Ali Al-Husaini Sistani, mwanachuoni wa zama hizi wa Kishia, kaulizwa juu ya habari ya nani za nguzo za swala, akasema ziko 5.
Sahihi.
Ya kwanza ni nia, ya pili takbiratul ihram, ya tatu rukuu, ya tano sujud. Haya zimetoka wapi hizi?
Mwanachuoni akazitoa wapi?
Atoe hadithi moja ya Kishia imetaja hivi.
Hakuna.
Kama ni bid'a basi mechi draw. Hii haitu bid'a, ni watu kutofahamu. Oh, nyinyi mmeanzisha bid'a, wengine mmeleta utatu. Utatu gani ya Rabbil Alamin? Kwani mtu akisema tauhidi imegawanyika, tauhidi ya kumfanya Mwenyezi Mungu awe ni Bwana peke yake, au yeye ndio Mola wa kuabudiwa peke yake, au mwenye majina yake maalum hastahiki kushabihishwa na mtu mwingine, umeleta kitu gani kipi?
Sahihi.
Na yote ndio maana wanachoona sasa ukisoma Suratul Fatiha unapata vigao vyote vitatu.
Vile vile. Sahihi.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Unaona wanasema hiyo tauhidi ya majina hiyo.
Ndio. Tayyib.
Arrahman Rahim, tauhidi ya majina.
Ndio hiyo.
Unaona Maliki Yaumiddin, tauhidi ya majina hiyo. Unaona asma wa sifat.
Tayyib.
Maliki Yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tauhidi ya uluhiyya, ya ibada.
Iyyaka na'budu. Sahihi, sahihi.
Ihdina siratal mustaqim, unaona ya ibada hiyo, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Ndio.
Kuna na nani Rabbul Alamin, ni rububia hiyo.
Sahihi.
Ndio Rabbul, zote tatu zipo hapa.
Kabisa.
Ni uhodari wanachuona sasa, tuzigawe hivi ili kumwepesishia mtu ufahamu wake.
Anayesoma.
Kwa hiyo kwa njia hii nafikiri itakuwa hakuna mashiko juu ya hoja hizi za mashia na watu wazushi.
Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 na kupitia akaunti ya Facebook ya Uislamu Kitabu na Sunna kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى